Wa ishara ni Meresha Owiti. Zaidi ya huduma 5,000 za serikali zinazopatikana mtandaoni kupitia mpango wa Gava Mkononi katika jukwaa la E zilidukuliwa na kikundi cha watu kinachojiita Anonymous Sudan. Tovuti ya mtandao wa E ikiwa moja ya mtandao huo, waziri wa teknolojia, habari na mawasiliano Eliud Owalo amesema kwamba data zote ni salama na kwamba wameweka mipango ya kurejesha hali kuwa ya kawaida. Ode Francis na taarifa hii.
Wakenya wengi walijipata katika hali ya kuduaa kipindi kirefu cha siku ya Alhamisi baada ya huduma nyingi za kifedha kwenye mitandao kudemaa baada ya watu wasiojulikana kudukua mitandao kwenye majukwaa ya kiserikali.
Nilikuwa nimekuja Huduma Center hapa GPO kuwa attended to be given KRA services, but unfortunately I have not been attended to because systems ziko down.
I tried to actually withdraw some money today at an M-Pesa, and it got delayed for some time, but then it sailed through. And then I wanted to send somebody some money. Took a while, almost past an hour.
And now when I go to the e-citizen portal, it continues processing, so I cannot access.
There was an attack. We are addressing that. This latest one, what they did is that they tried jamming the system by making more than ordinary requests into the system. Yeah. It started by slowing down the system. Yeah. And then we addressed it.
Mtandao wa eCitizen pamoja na tovuti nyingine muhimu kama vile My Safaricom, ulipaji wa umeme almaarufu KPLC, M-Shwari na KCB M-Pesa, kutoa pesa benki hadi kwenye M-Pesa ziliweza kudukuliwa. Habari ambazo hazijathibitishwa zinasema kuwa udukuzi huo umefanywa na kikundi cha watu kinachojiita Anonymous Sudan. Kwenye mtandao wao, watu hao wanasema kuwa hatua hiyo imechukuliwa kutokana na Kenya kuingilia masuala ya ndani ya taifa hilo.
Cyber attack is predominant the world over. We cannot stop digitizing our records and digitalizing our services because we are risk averse.
Waziri wa masuala ya mawasiliano na teknolojia Eliud Owalo ametoa hakikisho kuwa hali itarejea kawaida kabla ya siku kukamilika. Serikali imechukua tahadhari za kuzuia udukuzi zaidi kwa kutumia vikwazo vya kimtandao kama vile Cloudflare ambayo inaonekana katika tovuti ya eCitizen. Licha ya hali yake ya kujitangaza kama kundi la udukuzi linalochochewa kisiasa, wataalamu wa usalama wa mtandao wamefuatilia mizizi yake kuwa wahalifu wa mtandao wa Urusi.
They should at least give us a prior notice. The system is going down.
Watafiti pia wamesema kuwa kikundi hicho kimedukua server na kuharibu huduma zilionyesha kuwa lilikuwa na mfadhili mkuu. Mbali na kudai kudukua tovuti kuu za Kenya, kundi hilo pia linaaminika kuwa lilidukua mifumo ya ulinzi ya roketi ya Israel, benki na tovuti za habari. Maswali ambayo Wakenya wanajiuliza sasa ni iwapo data zao kwenye tovuti za serikali ni salama.
No data has been accessed. No data has been lost. Okay. Now, we have been proactive in that space as well, Eric. What we did, because we had foreseen this, we have established and operationalized the Office of the Data Commissioner and anchored it on law.
Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, washikadau ambao wanawakilisha miungano ya wafanyakazi nchini sasa